Miongoni mwa sababu zinazofelisha wanafunzi wengi ni pamoja na kuwa na marafiki wabaya au kuwa na makundi mabaya. Inawezekana hata wewe umeshachunguza na kugundua baadhi ya marafiki ulionao katika masomo yako sio wazuri, na ushatamani namna ya kuachana nao inashindikana. Hi, hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Na leo ninaenda kushare na wewe jinsi ya kuepuka marafiki wabaya katika masomo yako. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea channel hii, ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment katika channel hii. Karibu tuende pamoja tuone jinsi ya kuepukana na marafiki hawa wabaya katika masomo yetu ili tuweze kuwa na mafanikio mazuri katika masomo yetu. Jambo namba moja la kufanya ili kuepukana na marafiki wabaya, anza kujiweka bize. Unajua, unapokuwa na marafiki wengi, ukawa unaenda na ratiba zao, unaenda na ratiba sawa nao, it means utakuwa ni familia na mtakuwa mnashare mawazo na kuenenda sawa sawa na kile ambacho wenyewe wanakitaka. Sasa ili uweze kuepukana nao, anza kujiweka bize. Endapo watakuhitaji kwa mambo yao, wewe unakuwa bize na masomo. Watakapokuhitaji katika kitu fulani, wewe utakuwa bize na jambo jingine. Kwa hiyo mtakuwa mnapishana, utakuwa unaenda anti-clockwise. Kipindi wenzako wanataka mwende kwenye mpira, wewe utakuwa upo darasani. Kipindi wenzako wanataka mwende kufanya kitu fulani, wewe utakuwa bize na jambo jingine. Ili litaanza kuwaondoa mmoja baada ya mwingine, na wengine wataanza kukuona kwamba umebadilika, siku hizi urafiki wenu umekufa, kwa sababu wenyewe mapenzi yao au masomo yao yamebezi katika upande tu wa mizaa na michezo. Sasa utakapojiweka bize na kuanza kutengeneza ratiba yako binafsi, ili litaanza kumuondoa mmoja baada ya mwingine. Jambo la pili, waeleze msimamo wako. Unajua, unaweza kuwa na marafiki ambao mnaogopana au unashindwa kuwaeleza au unajiuliza nitaachanaje naye, huyu ni rafiki yangu, tumetoka mbali, naweza kumweleza vipi kwamba mimi nataka kufanya jambo moja mbili tatu au nahitaji tubadilike. Lazima ufanye maamuzi ya kiume au maamuzi magumu. Lazima uwaeleze msimamo wako. Wewe una msimamo gani katika elimu? Wewe una msimamo gani katika jambo unaloliendea? Ukishawaeleza msimamo wako, wakiona wana uwezo wa kuendana nao, mtaendelea. Lakini watakapoonekana watashindwa au watakapoonekana kwamba hawawezi kuendana nao, hiyo itakuwa ni hatua mojawapo ya kuondoa katika ile group la marafiki ulionao. Hii itakuwa ni njia rahisi kabisa ambayo inaweza kuwafagia marafiki feki na kubaki na marafiki ambao watakuwa wana msimamo katika masomo. Kwa cha msingi, waeleze msimamo wako kwamba wewe una malengo gani na unafanya nini, na malengo hayo anza kuyatekeleza mara moja, ili wenyewe waanze kujichuja. Watakaoweza kuendana na kasi yako katika masomo waendelee, watakaoshindwa basi watakupisha na wewe utaendelea moja kwa moja. Jaribu kuwaeleza msimamo wako wa masomo yako. Lakini jambo la tatu la jinsi ya kuepuka marafiki wabaya katika masomo, acha kuwategemea. Jambo la tatu ni kuacha kuwategemea. Unajua, miongoni mwa sababu zinazotufanya tuendelee kuzungukwa na marafiki wabaya especially katika masomo ni kuwategemea wao. Inawezekana uwategemee kiakili, lakini unawategemea labda kifedha au unawategemea kwa namna moja au nyingine. Kuna vitu ambavyo unavipata kutoka kwao. It means unaogopa kuvunja urafiki, ukihofia utakapovunja urafiki basi kuna vitu utavikosa. Sasa kama unahitaji kupiga hatua na kuachana na marafiki hao ambao hawakushauri au hawana motisha katika masomo, acha kuwategemea, anza kujitegemea wewe. Kama ni katika upande wa kifedha, kama ni katika jambo lolote, chochote kile ambacho labda ulikuwa una depend kwao, hebu kuanzia sasa tengeneza msimamo wa kusimama wewe kama wewe katika kujijenga na kuendelea katika maisha yako ya kila siku. Ukianza kujitegemea mwenyewe na kuacha kuwategemea wao, ina maana haitokuwa ngumu au haitokupa ugumu wewe kujitoa miongoni mwao. Kwa hiyo anza kutengeneza mazingira ya kujitegemea. Hii ni hatua ya tatu ya kujitegemea na kuacha kuwategemea wao. Ukiwategemea wao, itakuwa ngumu wewe kujiondoa katika mikono yao. Na jambo la mwisho kwa leo au kwa sasa ni kwamba kama hizi mbinu zote zimeshindikana, basi tunasema anza kuwakwepa, right? Unagundua kabisa nyendo zao, wanapenda wanawake kama ni vijana au kama ni mabinti wanapenda wanaume, au wanapenda madisco, wanapenda michezo. Unashindwa kila muda unaona wapo na wewe na ni rafiki zako wa muda mrefu.
Unaona umejaribu hatua moja, ya pili, ya tatu, zote unaona hazifanyi kazi. Anza kuwakwepa. Unapogundua wanakuja huku, wewe unapita huku. Mnapishana tu, yani na unakuwa na sababu zile ambazo hazina mashiko. Mwisho wa siku watakufuata, mwisho wa siku wataamua kuacha kukufuata. Kwa hiyo tengeneza mazingira ya kuwakwepa, anza kuwakwepa mmoja baada ya mwingine. Hizi ndizo hatua zangu nne ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza kukusaidia kuepukana na wale marafiki wabaya ambao mwisho wa siku utakuja kuferi na kujilaumu, kwa sababu urafiki baada ya mtihani unaisha, kila mtu anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo jaribu kutengeneza, kuangalia familia, kuangalia ndugu zako na wadogo zako, jamaa, rafiki ambao unajua wana msaada kwako au ambao wana tija. Wale marafiki ambao hawana matokeo machanya katika masomo yako sio wa kuambatana nao. Ninataraji kwamba hizi tips nne zinaweza zikawa msaada kwako. Kama unahisi zinaweza zikakujenga au zimekujenga au zinaweza zikamjenga rafiki yako, ninachokuomba usiache kusubscribe katika hii channel, usiache kulike, kushare pamoja na kucomment hapo chini kama kuna maswali, maoni na mapendekezo. Is me Teacher D. Thanks for watching. You are welcome again. Ciao.